Crazy Rocket now available on PMBet.
Bana, hizo ndo sherehe za wana Singida, wapo hapa wameshamvesha kijora Christina Mwagala. Wao walisema kwamba leo ndio siku ya harusi na leo ndio siku ambayo Hussein Masanza anachukua jiko lake. Pengine labda ndoa imeshapita ama vipi? Mimi nataka nizungumze nao waniambie wenyewe hiki kijora walikiandaa saa ngapi na hii ndoa inaanza saa ngapi? Masanza, sio utani.
Jambo limekuwa jambo.
Wewe bwana, Mimi ninashangaa hiki kijora.
mlikuwa wapi?
Tina, hongera bwana. Umekuja. Hongera. Umekuja. Hawana kelele. Mimi kitu ambacho nilikuwa natamani ni kuona je itakuwaje, nikasema na mimi lazima niwe. Hongera. Hongera ni ndoa baraka. Ndoa. Hautaki ndoa?
Ndoa ni nini? Yaani bwana harusi una pesa.
Mnaenda
nimevalishwa na wigi jamani.
Fungate mnaenda
wachezaji wangu mmeniona. Wachezaji wangu mmeniona leo nimevalishwa.
Wamekuangusha.
Wameniangusha,
wamekuozesha.
Hivi nimependeza sijapendeza?
Umependeza bwana.
Ehe.
Uone unasifiwa. Masanza, unamuonaje mkeo?
Mimi nina raha sana leo.
Itakuwa sana nikisema mkeo.
Halali kabisa.
Halali.
Tena ndoa imefungishwa na Soa na Adebayo.
Ndo mashehe.
Shehe na padri.
Mmoja padri.
Alhamdulillah, mmoja padri, mmoja shehe. Kwa ndoa yetu ni halali. Mwenye kipingamizi hatupokee kipingamizi chochote. Hii shughuli imefanikiwa kwa 100% na sasa Bi Christina anaitwa Mrs. Masanza.
Mrs.
Huyu bwana hela ya kulipa mahali hana.
Shilingi ngapi vile?
Mali mwambie si kama milioni 10.
Mashabiki wameshaongea.
Milioni 10 hana hela ya kulipa mahali.
Wamesema hivi Mahari watalipa wao kupitia NBC Bank. Kwa hiyo ni uhakika tutamtangulizia 70,000 yake kwanza.
Kama kifungashio.
Hiyo ni kianzio. Alafu unajua mahari halipi yote. Tutamalizia 30,000 na kuwa laki, shughuli imeisha. Ndio mpenzi wangu.
Mahali milioni 10.
Kashaanza kukutana mpenzi hapa hapa.
Nakwambia
Mpenzi.
Mimi unaona kikaba hiki.
haogopi hata mashabiki kabeba mpaka pochi.
Fungate ni wapi sasa Masanza?
Fungate tutatangaza, lakini kwa sasa tunajiandaa kwenda Zanzibar. Tutaenda wawili, mimi na bibie. Timu nitaambia iniache kidogo, nina shughuli yangu Zanzibar, tuna siku zetu 7 za kuenjoy za kutafuta mtoto. Faster. Hamna kuchelewa.
Mtoto wa Singida Black Stars.
Kitoto kidogo kidogo cha Singida. Alafu angalia combination hii. Hatari sana.
Kama Mwarabu vile atakuja.
Uhakika. Semaji handsome, uhakika.
Datina, naomba uniambie pengine labda mchezo wa leo ulijipanga kuja kuonesha kwamba wewe ndoa sio kitu rahisi Masanza kuipata dhidi yako, lakini tunaona Tabora mmeshindwa kutama dhidi ya Singida Black Stars. Imekuumiza kiasi gani?
Kusema kweli matokeo yametuumiza sana kwa sababu unajua hatuja na matokeo rafiki. Hii ni mechi inakwenda mfululizo, mechi ya 5 hii tunapoteza kwenye ligi. Lakini kwa sasa hatuna cha kusema kwamba labda sijui kuna hiki na hiki, hapana. Muhimu tupo kwenye hali ya kuboresha benchi la ufundi. Yaani mara nyingi sana unapokosa matokeo lazima wewe unaangalia nini ambacho unaweza tukafanya tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tumebakiza mechi 3 kwenye ligi. Nafikiri tunakwenda kumaliza kwanza ligi, na baada ya hapo tutakaa sasa kama management tuangalie wapi ambapo tumekosea msimu huu, wapi ambapo tumepatia msimu huu. Na pale ambapo tumekosea tunapaswa kwenda kufanya maboresho ili tuweze kuwa bora zaidi katika msimu 2025-26. Lakini tunaamini bado tunaendelea kuwapongeza wachezaji kwa sababu wamejituma sana. Na ratiba ambayo jinsi ilivyo, mechi nyingi za ugenini, lakini hiyo yote tunachukulia kusema kwamba ni sehemu ya mchezo na tunapaswa pia kupambana katika mechi tatu ambazo zimebakia ili tuweze kumaintain kuangalia kwamba tunamaliza katika nafasi ya 5. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wana Singida kwa upendo mkubwa ambao wamenionyesha.
Wamekupokea.
Wamenipokea.
Mawifi hawana gubu.
Mawifi hawana baya.
Wanasema mawifi wana gubu lakini wamekunulia hadi kijola.
Mimi wamenulia mpaka kijola.
Umekipenda?
Nimekipenda kizuri.
Walisema wana zawadi ya wigi. Mbona sijaliona? Wigi liko wapi?
Hii rangi gani jamani? Hii rangi gani?
Chui huyo.
Chui. Na kingine hiki hapa.
Ulitaka nyuki au?
Kwa hiyo nashukuru kwa kweli kwa mapokezi haya, kuona kuhamasisha mchezo umekuwa mzuri, na tunaamini mpira wa miguu ni furaha. Mpira wa miguu ni furaha.
na ni upendo pia. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba hichi ambacho tumekifanya leo hapa Singida kitakuwa ni mfano wa kuigwa na maafisa habari wengine, kwa sababu ni kitu ambacho tunachohitaji ni kuipeleka zaidi ligi yetu mbele, lakini pia kuhamasisha michezo yetu. Tangia tumekuja tumehamasisha vizuri mechi na mwisho wa siku leo mwitikio umekuwa mkubwa uwanjani, pamoja na kwamba tumepoteza, lakini bado tumetengeneza ile brand yetu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na nampongeza Hussein Masanza, lakini usio kanipiga ngumi sasa.
Sio Mkuria.
Muonyenyi nani? Mumuonye nani shemeji yenu.
Umemkubali?
Ananipiga.
Hatimaye, hatimaye.
Mimi sipigi, mimi mkono wangu sio wa kupiga. Mimi nitakupiga na huba tu.
Masanza, leo umemalizana na Tabora United, lakini tuseme sio mwisho wa ligi. Mchezo mnaofuata dhidi ya Simba, bado mna kipengele pengine cha kwenda kumaliza vizuri na kutimiza malengo yenu ambayo mmeyatangaza ya Singida Black Stars. Mmejipangaje kwa mwenendo huu wa timu, pengine analeta matumaini gani zaidi?
Kwanza kabla ya mechi ya Simba nitumie fursa hii kuwashukuru mashabiki wa Singida Black Stars kwa kuiongezea nguvu timu. Upande wa majukwaa sasa hivi hamasa iko juu. Watu wameacha kuangalia mechi kwenye TV nyumbani, wanakuja uwanjani kuisupport timu. Ni kitu kikubwa. Hongereni sana ndugu zangu. Lakini pia mashemeji hawana baya. Lakini ukiachana na hilo, tunawapongeza wachezaji wetu, wamecheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Tabora ni miongoni mwa timu ambazo kitu ambacho watu hawafahamu, si hatujawahi kuwafunga Tabora. Hii ni mara ya kwanza tunawafunga Tabora. Kwa hiyo ni timu ambayo tukikutana nao mechi inakuwa nzuri, ni timu nzuri of course, wamesajili vizuri na tuna mahusiano nao mazuri ya kikazi. Kuna wachezaji wetu wamepita Tabora, wamerudi nyumbani, mahusiano bado yameimarika. Lakini yote kwa yote, leo tumeingia nafasi ya tatu
Rasmi.
kwa mguu mmoja, kwa sababu tunasubiria mechi ya Azam.
Bado hajacheza.
Ila ukienda kwenye msimamo sasa hivi, Singida Black Stars tumeshaingia nafasi ya tatu. Dua zetu zote ndugu zangu, tuwaombee Azam leo afungwe au atoe sare.
Ni kweli. Ndio hivyo. Hapo sana sana. Azam anafeli leo.
Juma Kaseja, Juma Kaseja, wewe ni bonge la kocha. Tunakukubali. Tunaomba uifanye kazi vizuri leo.
Mchezo wake wa kwanza ugenini.
Ndio nasemaje, tunamuombea Juma Kaseja leo awe na siku nzuri, vijana watulie, wapate matokeo mazuri, washinde. Hiyo mechi ni muhimu kushinda kwa Kagera, si ndio? Kagera atakuwa washinde, wabaki ligi kuu. Kwa hiyo tunaombea dua Kagera Sugar na Mungu atazisikia dua zetu. Kisha baada ya hapo sasa, tukimalizana na hii mechi za leo na vurugu zote, timu inasafiri kesho kuelekea Zanzibar kwa ajili ya kushiriki michuano ya Muungano na itaondoka jioni kesho. Na tukienda kule tunajua tutakutana huko, PMB tutakutana, PMTV tutakutana huko. Lakini mechi na Simba, najua shauku kubwa ya mashabiki hapa ni kusikia mipango yetu kuhusiana na mechi ya Simba. Tutatoa baadaye, lakini mpaka sasa tuna mechi mbili na Simba ambazo zinafuatana.
Back to back.
Tarehe 14 tunacheza mechi ya ligi kuu pale KMC. Tukimalizana nao pale, tunaongozana wao nyuma sisi mbele. Sisi nyuma wao mbele.
Nyinyi mnakaa mbele.
Wao mbele sisi nyuma. Tunaongozana kuelekea Babati kwa ajili ya mchezo wetu wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Hizi mechi zote mashabiki wa Singida wanataka ushindi. Ndio lugha pekee wanaoielewa. Lakini na wachezaji wetu profile zao kubwa wanataka kuzionyesha kwenye mechi hizi. Kwa hiyo ni mechi nyingine nzuri yenye msisimko, naamini mashabiki watasafiri kuungana na timu kwenda kuisupport kwa ajili ya kwenda kutafuta ushindi. Alafu Simba hajawahi kushinda Babati. Simba hajawahi kushinda Babati. Na pale Babati tuna familia, Fountain Gate familia. Tunajua watatuelekeza vizuri namna ya kufanya kwa sababu hata wao walijitetea vizuri, Simba hawakupata matokeo. Lakini inshallah tuombe dua kwanza tufike huko. Kwa sasa ni mapema, ila sisi mudi yetu kama unavyoiona, timu sasa hivi ina furaha, wachezaji wanacheza vizuri, wanawaridhisha mashabiki, wanakuja uwanjani. Mungu atupe nini tena?
Angalia usije ukawa injury bwana.
Amna injury. Bwana niacheni bwana.
Bwana huyo ni Hussein Masanza akiwa na tuseme Mr na Mrs Hussein Masanza. Huyo ni Christina Mwagara, msemaji wa Tabora United. Hapo wanatoka zao taratibu, wanakuambia sasa ni fungate tu, ndoa imeshapita. Singida Black Stars leo wametamba dhidi ya Tabora United bao 3-0, alama 3 katika uwanja wake wa nyumbani CCM Liti. Hiyo ndio inamfanya Hussein anaendelea kutamba. Endelea kubaki ndani ya PMTV kwa taarifa zote ambazo sisi tunaendelea kukusogezea hapa.